Unajifanya una furaha sana na hiyo familia yako. Sasa ninaahidi hutokaa ukapata furaha tena milele. Takuonyesha.
Hivi ni ndoto au kweli? Mchana huu mimi dadangu nimekuta hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Kiukweli mimi kwenye nyumba yangu sina furaha kabisa. Sina furaha kwa sababu tangu nimpate mwanangu Lama, kuna mazingira yananitokea sio ya kawaida. Na hayo mazingira mimi nahisi ni mama huyu wa jirani hapa. Maana mimi nikilala mara nyingi huwa namuota yeye. Na katika kumuota kwangu, yani unakuta ananiambia kabisa, yani huyo mtoto wako mimi lazima nimuue. Na muda mwingine Lama analala anaamka, yani anashtuka kwa nguvu, anapiga kelele. Ukimuuliza nini anasema na mama fulani anakuja ananiita. Sasa kila nikifikiria kiukweli jibu sipati. Alafu muda unavyozidi kwenda changamoto zinazidi kuwa nyingi dadangu. Sasa ni hata sielewi mimi nifanyeje. Nimeamua tu nikuite dadangu ili unipe ushauri.
Kwanza pole mdogo wangu.
Asante.
Sasa nikushauri kitu hapa mdogo wangu. Twende kwa mganga.
Kwa mganga dada?
Kwa mganga.
Lakini dada, wewe mdogo wako unanijua mimi. Tangu umenitambua, tangu nimekuwa, sijawahi kufikiria hata siku moja swala la mganga na sijawahi kuamini mganga. Leo hii dadangu ananiambia swala la kwenda kwa mganga.
Mdogo wangu shtuka. Habari ya mjini sasa hivi ni mganga. Huyo mganga ni kiboko. Unajua kiboko? Hayo matatizo yote yanaisha. Hayupo mbali mdogo wangu. Huyo mganga kiboko.
Basi sawa dadangu. Mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu mimi kama unavyojua nipo na mke wangu. Kwa siwezi tu nikakurupuka mimi bila kumshauri mwenzangu. Naomba nishauriane na mke wangu. Tukishapata jibu mimi nitakupa taarifa.
Sawa. Aise, pole mdogo wangu.
Asante sana dada.
Haya.
Kwa mganga. Okay, sawa.
Unainyima furaha familia, jirani, jirani ya ukomi, jirani mchawi, jirani ya ukomi.
Nakupa onyo, achana na hii familia, la sivyo ukikaidi maagizo yangu litakukuta jambo zito.
We ni nani?
Upaswi kujua mimi ni nani.
Na kwa nini unafuatilia mambo yangu?
Hii ni kazi niliyotumwa na mizimu ya Kolelo.
Huyu ni nani? Na kwa nini anafuatilia mambo yangu? Sawa. Leo nimeshindwa ila nitarudi tena.
Unainyima furaha familia, jirani, jirani ya ukomi, jirani mchawi, jirani ya ukomi, jirani mchawi. Unamchukua mchumba wa mtoto wa dadako.
Hodi.
Dada, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, ujambo?
Jambo dada, kwema?
Kwema, mnaendeleaje?
Habari za nyumbani?
Salama.
Karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Kikweli dadangu ndio hivyo hivyo, au kuna kucha. Yaani ndio hivyo hivyo tu tunapoendelea.
Sasa hii hapa ni muda mchache. Mke wako yuko wapi?
Mama Rama yupo ndani.
Kuja tuende sasa.
Ah, twende endelee safari. Basi haina shida, ngoja tu nimuite mke wangu ili tuelekee. Mama Rama. Mama Rama.
Abe.
Hebu njoo mara moja.
Karibu. Asante, ujambo?
Jambo, karibu tu.
Asante wifi yangu.
Mke wangu, dada amekuja ananiambia tuelekee ile safari ambayo alikuambia.
Basi sawa, twende.
Funga basi mlango.
Sasa Yaani huku tunakoenda huku leo, yaani ujue mganga hatari.
Dada.
Yaani hatari sana mdogo wangu.
Bamelo mizimu ya kila kona, mizimu ya milimani. Tumekuja kukomesha uchawi, pigagula, minyamkela. Hapa ndio mwisho wake.
Jirani yangu mchawi, ipo siku moja jirani utanasa. Jirani, ipo siku moja jirani utahaibika. Jirani, jirani, jirani mchawi, jirani yangu mchawi.